Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza kwa haya mabadiliko haya yaliyotokea, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais anakuwa kama vile yuko katika nyoyo za Watanzania. Watanzania wanalalamika, walikuwa wanalalamika yani kasi ndogo ya hawa waheshimiwa mawaziri. Alafu mawaziri, baadhi ya mawaziri walikuwa wanafanya kazi hizi kwa mazoea. Sasa kwa hatua hii Mheshimiwa Rais anawaamsha, hususan katika sekta ya ardhi. Ardhi kuna migogoro mikubwa sana. Migogoro hii ya ardhi, Mheshimiwa Rais kuweka kijana kama Jeli, ni kwamba sasa tunaanza kuzungusha gurudumu. Yani gurudumu la Mheshimiwa Rais la serikali hii kwenda kwa kasi linaanza kwenda vizuri. Lakini kuna mahala kwingine ambako Mheshimiwa Rais amepabadilisha sekta ya mafuta. Huku kwenye mafuta kumweka Doto Biteko ni mahala ambako sahihi sana. Ni sahihi sana, lakini wizara hii pia tulitegemea Mheshimiwa Rais kwenye haya mabadiliko angeweza kuimake, yeye ndo mtawala na yeye ndo anayeweza kujisikia kuona, lakini tulitegemea wizara hii ingeweza kubadilishwa pia. Wizara ya nishati kama tulivyoshauri mwaka jana, sisi tumeshauri kuhusiana na swala la wizara ya uchukuzi, ujenzi na uchukuzi. Kule kwenye uchukuzi kuna miradi mikubwa sana ambayo inachukua matilioni ya shilingi. Ilihitajika usimamizi wa waziri. Kwa hiyo hii Mheshimiwa Rais tunampongeza sana. Lakini kwenye swala la wizara ya nishati, kwenye wizara ya nishati bado tunamwomba Mheshimiwa Rais basi na apaangalie, kwa sababu tulihitaji tu tuna wizara ya nishati ya umeme na nishati ya mafuta na gesi. Tuna miradi mikubwa sana ya gesi katika nchi hii ya matilioni ya shilingi, lakini tuna miradi ya utafutaji wa mafuta. Tuna mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima kwenda Uganda kuja Tanzania. Kwa tunategemea mambo haya yaweze kuwepo. Lakini pia katika mambo mengine ambayo tulitegemea sisi zaidi katika jambo hili ili liweze kufanyika katika wizara ya nishati ya mafuta na gesi, ukubwa ni mkubwa sana. Tunao miradi ya REA ya matilioni inayoendelea. Tuna miradi pia TANESCO, uendeshaji wa TANESCO ni kwamba bado ni zigo kubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tuna miradi ya mafuta na gesi tukawa tuna miradi ya umeme ikiendelea kwa waziri, kuwa na waziri mmoja na manaibu. Sasa hili ni jambo ambalo tunamwomba sana Mheshimiwa Rais. Watanzania wana shida ya umeme, Watanzania wana shida ya mafuta, Watanzania wana shida ya kuona miradi ya gesi. Otherwise tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili na mabadiliko haya ya kuwaweka vijana katika ufanyaji wa kazi za wizara. Tunampongeza sana.
Sawa. Kwa hiyo unafikiri kwa mabadiliko haya yatakuwa na afueni kwa wananchi?
Wananchi kwanza, wewe utasikia. Yani Mheshimiwa Rais atapongezwa sana. Atapongezwa sana katika jambo hili linaloendelea. Mimi nampongeza sana kama kijana wake. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili alilolichukua, lakini na imani kabisa kwamba wizara ya nishati bado Mheshimiwa Rais atakwenda kuiangalia. Lakini mabadiliko mengine kumpeleka Mchengerwa pale, kumpeleka Mchengerwa katika wizara ya TAMISEMI ni kwamba ni mtu wa mwendo kasi. Mchengerwa ni mtu wa mwendo kasi, ni mtu wa safari. Tulitegemea kabisa kupata mtu wa safari wa aina hiyo. Kwa hiyo sasa na imani sasa kwa kazi ambazo anazo kwenda nazo, yule Mchengerwa ni mkomunisti. Mchengerwa ni mkomunisti, kwa hiyo tunategemea wakomunisti watu kama Mchengerwa atakwenda. Na inabidi kule akasome sana document kwa sababu upigaji ulioko kule TAMISEMI ni mkubwa. Sasa tunategemea Mchengerwa sasa akakaze buti. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.